Wengi tumeshasikia kuhusu maeneo au nchi maarufu kama Ufaransa, Uhispania, Marekani, Uingereza na kadhalika. Lakini kuna nchi kadhaa zisizojulikana na wengi. Mfano, Kiribati, Niue na Nauru ni baadhi tu ya nyingine ambazo zina vitu vya kipekee. Ninaangazia mambo ya kipekee kuhusu baadhi ya nchi hizo. Tuanze na Kiribati. Kiribati inapatikana eneo kati ya Hawaii na Australia. Nchi ya Kiribati ndiyo ya pekee kupatikana katika maeneo nne yanayogawanya dunia kwa sehemu nne, almaarufu the Four Hemispheres. Nchi hii inajumuisha visiwa vingi vilivyosambaa katika bahari ya Pacific. Visiwa hivyo vinajumuisha visiwa vilivyoibuka kwa miamba ya matumbawe na kisiwa cha Banaba kilichoinuliwa. Visiwa vina ukubwa wa kilomita 800 mraba katika eneo la kilomita milioni 3.5 mraba. Nchi hiyo ilipewa jina Kiribati baada ya kupata uhuru wao kutoka kwa Waingereza. Jina hilo ni utohozi wa jina Gilbert ambalo pia ni jina la kisiwa kimoja cha nchi hiyo. Inasemekana kisiwa cha Gilbert kilipewa jina baada ya mchunguzi almaarufu explorer wa Uingereza aliyeitwa Thomas Gilbert kuligundua. Aligundua visiwa vingi mwaka 1788 wakati wa ziara zake katika eneo hilo. Mabadiliko ya tabia ya nchi yanatishia visiwa vingi katika eneo la Pacific, vikiwemo visiwa vya Kiribati, kwani tayari visiwa kadhaa vimezama kwenye bahari na wakazi kuhamishwa maeneo mengine ikiwemo nchi ya Fiji. Idadi kubwa ya wakazi wa Kiribati wamehamishwa hadi kwenye kisiwa cha Tarawam baada ya visiwa vingine kuzama baharini. Wanakijiji wa Abaiang, moja ya kisiwa cha Kiribati, walihamishwa wote hadi maeneo mengine salama baada ya viwango vya maji kupanda baharini. Visiwa vya Maldivi vinavyojumuisha visiwa 1100 magharibi mwa India ndivyo vilivyo chini zaidi. Inasemekana kuwa kupanda kwa viwango vya maji baharini hadi futi 3 kutapelekea visiwa vya Maldivi kuzama, hivyo wakazi wa Maldivi kupoteza makao yao.